Hayelele umarenge imara. Hayelele umarenge imara.
Sitaki kuamini kabisa kwa hichi ambacho unachoniambia. Imewezekanaje?
Inakubidi uniamini tu na ujue unanisaidiaje kaka, maana nahitaji sana msaada wako kwenye hili.
Msaada? Unataka kuniingiza kwenye mtego wa simba, si ndio? Maana huu ni mtego na mimi binafsi siwezi kuukwepa.
Hapana Rohan, yaani we nisaidie tu, ama unaweza ukaniambia nifanyeje kwenye hili kaka?
Umenigeuka, ahadi tulopanga umezivujisha. Ina maana yote huyaoni, kukupenda penda mwenzangu ulinifanya.
Mrembo, samahani, naweza kupata angalau hata dakika moja ya kuweza kuongea na? Kwanza ni kupe shukrani zangu kwako kwa kusikiliza wito wangu. Hata hivyo mi naitwa Mr. Rohan. Ningependa kujua jina lako kama hautojali.
Oh, Rohan. Mimi naitwa Wandema.
Wow, Wandema. Jina zuri sana kama ulivyo mwenyewe, na ulistahili kupewa hilo jina.
Asante.
Kama hautojali, ningeweza kuomba namba yako ya simu ili tuweze kuwasiliana na kubadilishana mawazo hapa na pale.
Hayelele umarenge imara.
Wow, asante sana.
Una zaidi ya hilo?
Hapana, kwa sasa naweza kusema tu asante sana.
Karibu.
Okay.
Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare mara. Yelele, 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 yelele,
Hivi Di, hali hii mpaka lini? Hivi kweli unakosa hata pesa ya kwenda kulipia loji kweli? Tuna kazi ya kukimbizana kila siku kwenye majumba machakavu. Mi nishachoka mwenzangu.
Oa vipi wewe? Unanionaje kwa mfano? Unanichukulia sana unaniweza sio? Eti usiongee ngenga. Bahari akiamua haipingi mama mtu. Wewe kama umemaliza tung'oe. Vipi wewe? Wapita hivi, mimi nipite hivi. Tutakutana kwa mjomba huko.
Yaani ina maana ndio umekufa kweli au unaniigizia? Mama, love, sweetheart, Amka bana. Oh, Seri. Kumbe ni yeye.
Hebu nipishe mimi hivi ndani.
Subiri kwanza.
Nilijua tu kama una mwanamke humu ndani. Tangu asubuhi na kupiga simu zangu hunipokelei. Nikanyanyua miguu yangu kwa kiherehere changu nikufuate bwana wewe. Lakini kumbe unaniletea mimi mambo ya ovyo, si ndio?
Hapana Sheri, yaani unajua unanifikiria tofauti kabisa yani.
Utaendelea kung'ang'ania hapa au utanipisha niingie ndani? Wanaume wote ni wale wale. Hebu nipishe. Vipi mwenzetu, umefungwa na nati au? Haya, kwa heri.
Kama hutaki kuniamini, sawa, ila nilikuwa jasiri kiasi ya kwamba hata mimi mwenyewe nilijishangaa ujasiri ule niliotolea wapi.
Mimi nimekuelewa, na ukisikia wanaume ndo huo, ila angalia kaka, na sio unakula kwa macho tu.
Tulia mzee, tulia tuli mzee, maana yule mrembo ndo ananipigia hapa na kuwekea loudspeaker ili usikie kabisa.
Halo?
Halo mrembo wa Ndema.
Samahani, nimekuta miss call. Nani mwenzangu?
Mimi tena ni Mr. Rohan hapa.
Oh, sorry baba. Wakati unanipigia simu ilikuwa iko mbali. Hapa nimetulia nikasema nikupigie ni ujue ni nani mwenzangu. Kumbe ni wewe baba?
Okay, nilijua tu ulisahau kusave namba yangu na ndio maana nilikupigia, ila nitakupigia baadaye kwa sababu nipo kwenye kikao na ndio nahitaji kumalizia hapa.
Sawa, hamna shida.
Okay. Mimi ndio Mr. Rohan Alwatan wa Umta. Watu wote wanaelewa mimi ni nani. Vitoto vya 2000 ndio vya kwangu, ni mimi mwenyewe. Hamid, wacha mimi nikuache kwa sababu kuna kazi nahitaji kwenda kumalizia. Mimi na wewe tutasomana baadaye.
Sawa kaka, ila vitoto vya 2000 UTI nje nje, kuwa makini sana.
Hamid, UTI ndo nini wewe? Mbona kwa kama mshamba wewe? Acha ushamba wewe.
Rohan, kumbe ni wewe kaka.
Unaweza ukaniita Alwatan, mzee wa vitoto vya 2000. Nimefika sasa, tunafanyaje?
Sio tunafanyaje? Yaani sasa hivi kilichopo ni wewe uingie ndani.
Alman, tulia, muda ndio huu. Sawa, vipi hilo shangazi Kaja umeshalitafuta?
Kaka, yaani kila kitu nimefanya kama ulivyoniambia, kila kitu kipo. Tuingie ndani tusubirie muda ufike.
Aha, vipi? Huyo mlengo wenyewe yuko wapi kwanza nimuone?
Kaka, yaani tuseme huoni kitu? Mtu si huyu hapa.
Alman, unataka unifanye kama wanawake zako, si ndio?
Rohan, mbona nchanganya brothers? Mtu si huyu hapa. Huyu hapa mtu. Sasa muone kivipi tena?
Na mashaka na akili zako, na ukiendelea hivi kwa muda wa wiki tu, basi nitakupeleka mental. Alman, it's over. Inatosha sasa. Tafuta hao wachumba wenzako ili uweze kuwachezea akili.
Ameenda wapi sasa huyu? Msala gani tena jamani?
Ayelele umarenge imara. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare mara. Yelele,
Brother, nakuheshimu kuliko ambavyo unavyonifikiria. Sijui umenifahamu. Sitaki tena kutolewa kile mambo yako ya kijinga, wala sitaki kufanywa kipofu kwa mambo yako ya kipumbavu ambayo unayoendelea nayo. Na ukiendelea kufanya upuuzi wako huu unaofanya, sunu utaniona mimi mchungu.
Da, mbona nuksi sasa? Yaani nakosa msaada kila sehemu. Ama nikamtupe jalalani, maana kumfukia ndo imeshashindikana sasa.
Ayelele umarenge imara. Ayelele umarere. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare mara. Yelele, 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 yelele,
So, samahani sana kwa kuja kwako bila taarifa, ila sina amani na nipo hapo kwa sababu sina mtu mwingine wa kuongea naye zaidi yako.
Mbona unaniogopesha? Kuna nini? Kwema lakini?
Ah, sio kwema. Mke wangu hajarejea tangu jana, na ninajua kabisa kosa ni langu, lakini nilijua atarejea, ila mpaka asubuhi kimya, nikaamua nimfuate hapa.
Umesema hajarejea? Sule, una maana gani? Umemfanya nini dadangu?
Sijamfanyia chochote, sijampiga, sijamdhuru, ila tuligombana sana na niliongea maneno mabaya sana juu yake, naye kwa hasira akaamua kuondoka, lakini mimi nikajua labda atarudi baada ya kupoa, ila mpaka sasa hajarudi.
Mbona unakuwa hivi? Wandema ni mpole, si mtu wa kubeba hasira siku nzima, na kama ameondoka siku nzima hakurudi, kuna jambo kubwa hapa.
Sophie, naumia sana na najilaumu kila dakika. Ni bora ningekaa kimya tu, ningemsikiliza kuliko kupandisha hasira. Sasa sijui yuko wapi, sijui kama uko aliko yuko salama, na hata simu yake nikimpigia hashiki. Hicho ndo kinachozidi kunichanganya.
Ulimwambia nini hasa?
Nilimtuhumu kwamba hafanyi vizuri mambo nyumbani, na nikamlaumu kwamba anakuwa yuko bize na mtandao, na hata nikadiriki kumwambia aondoke kama hataweza kujirekebisha.
Hayo si maneno ya kucheza nayo kwa mtu unayempenda. Hii inaumiza.
Najua Sophie, natamani hata nirudishe muda nyuma. Nimepita kila mahala, sokoni, hospitali, hata kwa marafiki zake pia, na mpaka polisi nimewambia hili.
Basi twende tukaanze tena kumtafuta. Sitakaa kimya dadangu akiendelea kupotea. Lakini Sule, kama atapatikana salama, huu ndo mwenye wako wa mwisho. Huna nafasi ya kumuumiza tena.
Nimejifunza kwa njia ngumu sana na kuahidi Sophie, nikimpata mke wangu Wandema nitabadilika na sitothubutu tena kumtoa machozi.
Sawa, ngoja niingie ndani alafu tuondoke tukamtafute.
Basi sawa, haina shida, nakusubiria.
Wandema.
Rohan, ni wewe tena baba?
Ama unaweza ukaniita Alwatan wa mtaa huu.
Una vituko wewe. Haya, niambie.
Vipi tena, mbona asubuhi asubuhi, wapi unaelekea? Kama hutojali nikusindikize.
Usijali, naishia tu hapo nyumbani. Maana ndo natoka sokoni muda huu.
Okay, sawa. Lakini ningependa tu nikusindikize tafadhali.
Sawa, tunaweza kwenda.
Okay.
Ayelele umarenge imara. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama
Ehe, nilikuwa nakusubiri sana kwa hamu. Kumbe hayo ndo nafanya mimi nikiwa sipo, si ndio? Umekuwa bubu, sio? Nataka uniambie nikuelewe. Jana ulilala wapi?
Ah, sweetheart, kumbe ni hivyo tu. Unajua rafiki yangu Rohan jana alinipigia simu akaniambia kuwa tumbo linamuuma sana, hivyo basi alinitaka niende kwake nikamsaidie kumpeleka hospitali na mambo mengine. Vipi bwana?
Oh, umekuwa ambless, sio? Na iko nini hujafunga mlango?
Niliafrika sana sweetheart, ndio maana ukaona hata nimesahau kuweka komeo, ila Machele alinicheza, nikajua tu lazima uje siku ya jana.
Rohan, nadhani hapa anatosha, maana nyumbani ni pale.
Wow. Ah, okay sawa. But ningependa uzingatie yale ambayo nimekuambia. Na siku ya leo ningependa sana kama ungekuwa karibu na mimi.
Usijali, nitakucheki huyu muda si punde pindi nitapoingia nyumbani.
Ah, okay sawa. I'm waiting for you, sweetie.
Ndio nini hiyo?
Usijali, utajua tu. Kwaheri.
Sawa.
Rafiki, mambo vipi?
Safi rafiki.
Kwema. Samani bwana, kuna mtu tunamtafuta, sijui mmemuona huyu.
Ni msichana mzuri amepotea.
Ah, ndo hivyo mitihani tu, tunamtafuta hapa, tumechoka, tumehangaika kutwa nzima.
Shem, ina maana hujaona watu wa kuuliza mpaka unawauliza hawa. Hawa wanaelewa nini sasa?
Basi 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 basi.
Tuondoke Shemu.
Asanteni.
Ayelele umarenge imara.
Samani mdogo wangu, hivi unamjua huyo? Labda ulishamuona leo ama jana?
Hapana kaka, huyu wala simfahamu.
Mdogo wangu, hebu jaribu angalie yule pale, huyu labda mkawa mmepishana huku. Hebu fikiria tena.
Hapana, simjui, simfahamu.
Sawa mdogo wangu, asante.
Nishachoka, miguu hadi inaniuma sasa, nimechoka.
Shemegi, wewe umechoka, mimi nishachanganyikiwa kabisa, na kila ninavyozidi kwenda hivi nazidi kuchanganyikiwa.
Mpenzi wangu, nashindwa kukuelewa kabisa. Kwa nini unashindwa kuingia ndani?
Nipo sawa mama, ni vile tu chumbani nimepachoka, lakini najua umenimisi sana.
Basi tuende ndani kidogo.
Aha, unasemaje? Maana nilikuwa busy kidogo, sikuona hata hiyo simu yako. Kipindi una nini tena?
Ni kweli kaka, nilikupigia lakini hukushika simu, na lengo langu la kukupigia ni kukuomba msamaha, na sijaona kitu chochote kile. Maana kaka, sisi ni ndugu na sio vizuri tukagombana kwa kitu kidogo kama hiko. Halafu kuna kazi nimeipata, inatubidi tuonane baadaye tujue tunaanzia wapi.
Kuonana tena leo hii? Labda unifuate wewe, kwa maana siku ya leo nina jambo la msingi sana nafanya.
Sawa, utaniambia wapi nikufate jioni ya leo?
Okay, sawa.
Kuna mtu nimekusikia unamwambia utamfuata. Ni nani huyo?
Unajua rafiki yangu Rohan jana alinipigia simu akaniambia kuwa tumbo linamuuma sana, hivyo basi alinitaka niende kwake nikamsaidie kumpeleka hospitali na mambo mengine. Vipi bwana?
Oh, umekuwa ambulance sio?
Hii ni kazi tumepata, na huyu niliotoka kuongea naye ni Bai wa Zenji. Si unajua kuwa Rohan anaumwa na hatuweza kufanya hii kazi.
Sawa, lakini muda bado tunao, kwa hiyo tungewahi kwenda chumbani alafu wewe utaenda au vipi?